Vipaji katika michezo tofauti huchipuka hasa katika michezo ya shule za upili. Kusitishwa kwa michezo hiyo kwa muda wa miaka 2 kufuatia ugonjwa wa corona ilikuwa pigo kubwa. Kocha wa riadha wa muda mrefu David Leting anasema kuna mwamko mpya miongoni mwa wanafunzi hasa katika mchezo wa riadha. Leting anaamini ukwasi wa bingwa wa Afrika mita 100 Ferdinand Omanyala umewapa changamoto wanafunzi wengi.
Sprints ukiona Nyanza, Western, hata Rift Valley. So sijui kwa sababu ya Omanyala na huyo mwingine. So sprints hapa iko juu. Hata hao wangeenda Zambia still wangeshinda.
Motivation yangu ni vile niliangalia Omanyala akikimbia, nami nikajipa nikasema from ilikuwa 2018, nikasema pia mimi najituma for sprinters.
Mdhamini wa mashindano hayo Brookside ametumia angalau kitita cha shilingi milioni 14.5 kufanikisha mashindano hayo.
The standards are very high, and this can also be traced to our input of the playing kit. As you are aware, we have kitted every participant, every player participant in this event with a pair of playing kit. That means each student has two.
Michezo ya muhula wa kwanza hushirikisha mchezo wa riadha, kuogelea, raga 15 kila upande, handiboli, vikapu na magongo. Hamza Twalib aliibuka mwogeleaji bora kitaifa.
And I would like to thank the sponsors, Brookside, for making an event like this happen. We're really thankful for everything. Yeah.
Timothy Simwa, Daluga ya Spoti.